Wana nafasi ya maamuzi katika vinywa vyao, kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kama ilivyokuwa kwa Isaya, kama ilivyokuwa kwa watu wengine ambao Mungu uliwapa uweza na mamlaka, nao wakajiona ni sehemu ya kwako Kristo. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia hiyo nafasi e Bwana, wiki hii tunapokwenda kuingia katika nafasi ya kuimaliza wiki ya pili katikati, e Bwana, ya kukumbuka kufufuka kwako. Ninakusihi katika jina la kwako lenye nguvu, uweza na mamlaka. Ndio wiki ambayo Bwana ulituaga na ukasema ninarudi kwa Baba. Oh Jesus Lord Jesus. Na ndipo Bwana ukaonekana umeketi katika kiti kile cha enzi pembeni ya mkuu wa wafalme. Tunatamani Bwana wiki hii tukafanye yale ambayo Mungu umetuagiza. Yapo maagizo yako mengi Yesu, tunatamani tukayafanye hayo. Tunaomba Mungu, tunaomba Jehova Nisi, tunajivika uweza na mamlaka ya kwako, maana tumetambua ndani yetu ipo asili ya Kristo. Baada ya kufufuka amejiungamanisha nasi, na sasa tunajiona ni watu wenye nguvu, tunainuka na kusonga mbele katika changamoto zetu, maana nasi tumeumbwa kwa mfano wa kwake yeye mwenyewe. Utupe ujasiri wa kujua neno hili ambalo halijajificha popote, bali likawe ni neema nyingine kwa wale wakutafutao mwili wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for all. I pray for all. Ninaomba kwa ajili ya wote. Ninaomba kwa ajili ya kwako wewe mwanafamilia. Ninaomba kwa ajili ya kwako wewe uliye mbali, maana ameshuka kwa ajili ya wote. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Na neno kutoka Isaya 51 likafanyike baraka katika namna ya ajabu sana. Isaya 51:1, Bwana anatuambia sema, sikilizeni ninyi mnaoitafutia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mstari wa pili, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyowazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Neno hili ukapata nafasi ya kulisoma kwa ajili ya leo Ijumaa hii, ili ukapate neema nyingine ya kujua nafasi yako katika ndoa yako, ukajue kupata kujua nafasi yako katika eneo lako la kazi, ukajue kufahamu nafasi yako katika biashara yako, ukajue kupata kujua nafasi yako katikati ya kundi la chuoni ulipo, ukajue nafasi yako katika elimu mahali unaposoma, ukajue nafasi yako katika jamii yoyote inayokuzunguka. Neno kutoka Isaya 51:1 na 2. Ukifahamu hiyo siri ya kwako mahali hapo, I believe hautakuwa sawa, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mnyonge kama ulivyo, hautalalamika tena kila utakapoamka asubuhi, hautalalamika tena kila utakapoona kuna uonevu, hautalalamika tena kila utakapoona unaonewa ndani ya ndoa, hautalalamika tena unapoona umekosa ada za watoto, hautalalamika tena utakapokuwa unaona kuna dalili za kukosa mavuno, hautalalamika tena utakapoona biashara haiendi. Hautalalamika, maana utajiona wewe ni kati ya wale waitafutao haki, na kama ni kati ya hao, basi kumbuka una kinywa kama cha Kristo Yesu, maana una DNA zake. Maana katika huo mwamba ambao yeye ni mwamba, nawe Umechimbuliwa, ni sehemu yake. Ukabebe mamlaka hayo katika uweza wa kuamuru vyote ambavyo vinafanyika, kama ilivyokuwa kwa Yeremia, ambapo alibeba uweza huo kwa nguvu za mfalme, naye kila alipotembea alijiona ana uweza. Kila utakapokanyaga ukawe na uweza huo, mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana na uwe na siku iliyobarikiwa sana. Tumeanza maombi yetu ya miezi 3 mfululizo mahali hapa, na kuanzia Jumatatu tutakuwa tunapita kwenye kituo kimoja kimoja. Ungana nasi kupitia, tutakuwa live kwa muda mfupi Facebook katika akaunti zangu zote. Mungu akubariki sana na Bwana akaifanya njia mpya wiki hii. Shalom.